Umoja wa Waislamu duniani ndio anwani ya maudhui nitakayoitoa kwa muda mfupi, Alwahdatul Islamia. Kwa nini iwe umoja? Kwa hakika isiyokuwa na shaka, hakuna maendeleo ndani ya dini, hakuna maendeleo ndani ya nchi kama kutakuwa hakuna umoja baina yetu. Maendeleo hayo ya kidini, ya kijamii hayatokuwepo, kwa sababu sio lengo la Mwenyezi Mungu kutuleta kuishi kila mtu kivyake. Amekataza, na ndio maana leo, kwa sababu kuna viashiria vya kupelekea kuvunjika kwa umoja wa safu za Waislamu, kuvunjika kwa umoja wa safu za Watanzania, basi kuna haja ya kuwarudisha Waislamu wote, Watanzania wote tuwe kitu kimoja, kwa sababu ndio amri inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika ya ummati wote duniani, watu zaidi ya bilioni 7, ninyi ni watu sawa sawa, ninyi ni watu aina moja, mmepishana tu rangi, mmepishana mataifa, mmepishana makabila, lakini ninyi ni ummatan wahida. Baba yenu ni mmoja, Adam alayhi salatu wasalam. Mama yenu ni mmoja, Hawa. Ikiwa baba ni mmoja na mama yetu ni mmoja, ugomvi unatoka wapi? Ubaguzi unatoka wapi? Ubaguzi wa rangi unatoka wapi? Ubaguzi wa ukanda unatoka wapi? Ubaguzi wa mtaa na mtaa unatoka wapi? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Allahu akbar, Allahu akbar kabira.
Baada ya ujumbe huo, Shehe Abbas Mshauri akapata wasaa wa kusoma risala mbele ya mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Amani ya nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, sisi Waislamu wa mkoa wa Mbeya kupitia taasisi zote za kidini zilizomo katika mkoa huu wa Mbeya, tukiwa chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tunaamini kuwa amani ndiyo chanzo kikuu cha maendeleo ya jamii ya watu popote pale walipo. Hivyo basi, tutaendelea kuungana na juhudi za serikali ya mkoa pamoja na serikali ya kitaifa kwa ujumla kuhakikisha kuwa tunaihubiri amani popote pale ambapo tutakapokutana. Kupitia mkusanyiko huu na ibada hii tukufu iliyofanyika katika siku hii ya leo, tunachukua nafasi hii kuinua mikono yetu kumuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atudumishie utulivu na amani katika nchi yetu hii tukufu, hasa hasa katika kipindi hiki tunachoelekea uchaguzi wa rais pamoja na wabunge na madiwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Waislamu wa Mbeya pamoja na furaha kubwa ya Idi tuliyokuwa nayo leo hii, lakini bado tuna huzuni katika nyoyo zetu kuwakosa viongozi wenzetu 6 ambao wapo kizuizini kwa tuhuma za uhujumu wa uchumi, na kwa kuzingatia muda walioishi kizuizini karibu mwaka mzima sasa, bila shaka sasa itakuwa ni vyema kesi yao ikasimamiwa na kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi ili haki iweze kutendeka na hatimaye kuziokoa familia zao zilizomo kwenye matatizo makubwa.
Baada ya risala hilo, ndipo kafikia wasaa wa Sheikh Dul Mohamed Isa wakasimama kuliombea taifa kuelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu.
Tunakuomba katika siku hii tukufu, siku ya Eid al-Udhiya, upokee maombi yetu ya Allah, kwani umesema katika kitabu chako kitukufu, niombeni nitakupeni ya Allah. Nasi kwa unyonge na udhalili mkubwa tunakuomba katika viwanja hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na tunakuomba upokee maombi yetu ya Allah. Ee Allah, nchi yetu kama ujuavyo inaingia katika zoezi zima la uchaguzi ya Allah. Ila tunakuomba uchaguzi huu upite kwa amani na salama ya Allah. Ila tunakuomba katika uchaguzi huu tupatie viongozi wenye unyenyekevu ya Allah, viongozi wenye kujali maendeleo ya wananchi ya Allah, viongozi wenye kujali wanyonge ya Allah. La tunakuomba utuepushie viongozi mafisadi ya Allah, utuepushie viongozi wala rushwa ya Allah, tuepushie viongozi ambao wanaangalia maslahi ya matumbo yao ya Allah. Ya Allah, tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa kabisa ya Allah, utulindie amani ambayo ni tunu ya nchi yetu ya Allah, tulindie amani ambayo katika nchi yetu bado inaendelea kudumu ya Allah. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zako na baraka zako ya Allah, ujalie uchaguzi upite kwa amani na salama ya Allah. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zako na baraka zako ya Allah, wajalie viongozi wetu busara na hikma ya Allah.
Ndipo kafika wasaa wa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila kuzungumza mbele ya waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa katika ibada ya Eid.
Ni kwamba hakuna aliye msafi. Na kwa mantiki hiyo, si mkuu wa mkoa, si RPC, si shehe wala si mtu yeyote. Maana yake tuendelee wote kujikabidhi mikononi mwa Mungu tukiamini wote ni wadhaifu mbele yake. Lakini tuendelee kuomba heri katika nchi, wala tusinyoshane vidole, kwa sababu hakuna aliye msafi kati yetu, na usafi wetu unajiegemeza kwenye sala na dua. Unaposali zaidi na kujikabidhi, ndivyo ambavyo unazidi kuwa msafi. Unapomuomba zaidi Mungu, ndivyo ambavyo unazidi kuwa msafi. Unapofunga zaidi, ndivyo ambavyo unazidi kuwa msafi. Kwa hiyo usafi wako na usafi wangu vikiungana kwa pamoja, vinazaa taifa lenye amani. Assalamu alaikum. Asanteni sana.